Oh, binti wa kumuita Helen akiwa hospitali na baba yake anapewa taarifa mbaya sana. Oh, Mungu wangu, taarifa inaonyesha mama yake na binti ameshapoteza maisha. Ilikuwa ni huzuni mkubwa sana kwa bibie pamoja na baba yake, ikabidi waondoke kurejea nyumbani. Sasa ile wako njiani, baba haongei na binti na binti haongei na baba, kila mmoja ana huzuni unajua. Mara ghafla binti anageuka nyuma, anashangaa baba yake mzazi kadondoka tena, na ile kwenda kumtazama anakuja kujua baba yake mzazi tena naye kashapoteza maisha. Oh, unajua inahuzunisha, inasikitisha, maskini, inamaliza. Da, binti wa kumuita Helen tena ndo kashakuwa mkiwa. Oh, mambo vipi? I hope uko poa na bila kukosea kabisa. Leo kalenda yangu inanambia ni Disemba 25. Ndugu zangu wa Kristo, mpaka saa hii kimya kweli, sina mwaliko wowote ule. Nasemaje? Sisi sio milima, tutakutana na ikiwa kama pipo kitaumana. Yani mpaka saa hii kimya, siko na mwaliko sawa. Lakini Kezia all the way from Sweden pale, Kezia, embu ufanye jambo basi, notification iliye kwenye simu huku. Na leo ni holiday, lakini big time sana kwa huyu bibia anaitwa Kezia ambaye anaifuatilia, anaisikiliza na kuitazama pia kutoka nchini Sweden pale Uswidi. Big up to you baby girl Kezia bana, na iona love yako is a little kabisa ile. Na ngoja nikutumie text hapa, utume voice, uchangie topic, usikike leo live kabisa on your big screen Kezia. Oh, karibu sana. Hii inaitwa Robotingwa TV. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like video na hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti kipi kinaumiza zaidi kati ya kukosa pesa ama kuteswa na mapenzi? Kwa comment ambazo nimeziona kwenye video iliyopita, zile comment pale zinaonyesha kabisa kwamba eti nchini Tanzania hakuna hata kijana mmoja ambaye anateseka na mapenzi, ila wote wanateseka na stress za kukosa hela. Tutakutana mtaani, mimi naambieni huko kwenye comment hakuna hata mmoja ambaye anateseka na mapenzi, na mapenzi yako yamekaa pale yanawazoom tu. Mtakutana nayo huko mtaani na mtaeleza yote. Endelea kuchangia topic yako pia, eti kipi kinaumiza zaidi kati ya kukosa pesa ama kuteswa na mapenzi? Na turudi kwenye filamu, na kama unavyojua tena leo ni holiday, kwa hiyo haitokuwa ndefu kivile, na mimi nikagongele ubwabwa ile, sije nikaukosa ubwabwa bule. We, filamu inaanza ikimuonesha huyu ni baba yake na binti wa kumuita Helen, na safari yake imekuja kumleta moja kwa moja kwenye huu mjengo hapa, na hapa ni mazingira ambayo binti yake wa kumuita Helen anafanya kazi za ndani. So Dingi amekuja kwa huyu bosi hapa kumueleza, unajua ile mke wangu hali yake ni mbaya sana ile, unajua, na anahitaji kufanyiwa upasuaji na anahitaji kiasi cha pesa takriban kama naira milioni 1 hivi. Sasa naomba unisaidie tafadhali ile. Na da, inahuzunisha sana, huwezi kuamini. Mzee anapiga magoti kwa kijana mdogo kama huyu ili tu apate pesa aende kumtibia mke wake anahitaji kufanyiwa upasuaji. Kweli maumivu ya kukosa pesa mzee sio mchezo, inahuzunisha sana. Basi kweli huyu kijana ikabidi amsaidie kumgia pesa takriban kama naira milioni 1, na huyu mzee ndio fasta fasta ile anaenda kuwahi hospitali kwa ajili ya kwenda kumkabidhi hizi pesa daktari na amfanyie upasuaji mkewe tena. Basi ni muda kidogo ukapita, ile mzee akiwa amekaa hapa nje na binti yake wanasubiri majibu ya daktari tena. Mara ghafla daktari anakuja na anakuja kuambiwa haijawezekana kufanyiwa upasuaji, na taarifa mbaya ambayo anakuja kuwajuza hapa ni kwamba mama yake na binti Helen ambaye ndiye mke wake na huyu mzee hapa tayari ameshapoteza maisha. Oh, inahuzunisha sana na inasikitisha ile kiukweli. Mzee bila kuongea kitu pamoja na binti ikabidi watoke kurejea nyumbani tena. Unajua ile kila mmoja na huzuni, hakuna kupiga stori. Sasa wakiwa njiani ile wanatembea, binti anaona kwa baba mbona kama kuna kitu hakipo sawa. Come on, jinsi ambavyo baba anatembea, no, hii sio kawaida yake bana. Na ndipo binti ikabidi amsogelee baba, kuna nini kinaendelea? Mbona kama ile hauko hata sawa? Baba, kuna nini? Na mara ghafla Dingi anadondoka chini tena, na ukimtazama hali ya Dingi ndio hiyo inazidi kuwa mbaya. Oh, binti ikabidi amwaishe Dingi hospitali, lakini baada ya kufika hospitali unajua tena binti hata hayuko na pesa, na ndipo ikabidi aende kwa yule bosi wake kule ambako anafanya kazi, na anakuja kumwomba kiasi cha pesa bosi amkopeshe tena ili awahi kwenda kumtibia Dingi yake kule hospitali. Lakini kwa bahati mbaya anakuja kufika hapa hospitali, Dingi yake ndo kashapoteza maisha tena. Oh, hii kitu tazama tu kwenye filamu, usiombe ikutokee live, utalia machozi ya damu, yani usiombe kabisa hiyo kitu. Basi binti akiwa mtaani tena anatembea hapa ile ana huzuni unajua. Mara ghafla kuna hii gari ya bosi wake inakuja tena, na bosi akiwa ndani ya gari ndio anamuona binti akiwa anatembea kwa huzuni barabarani ile. Sasa bosi ikabidi atoke kwenye gari na kumuuliza binti kinaendelea nini tena. Oh, maskini binti ana huzuni na anamlaumu bosi kwamba kwa nini hakumgea zile pesa mapema mpaka binti kashampoteza baba yake mzazi, na ndiyo tayari alishampoteza na mama yake mzazi.
Pia. Na binti anagoma kabisa kurejea kufanya kazi kwa huyu jamaa tena pale nyumbani. Anamwambia ile, unajua niache kimpango wangu, kafanye maisha yako, mimi nina huzuni sasa hivi, siwezi kuja kufanya kazi pale kwako tena, inahuzunisha ile. Basi bosi ikabidi arudi nyumbani, na hapa nyumbani baada ya bosi kufika, ana huyu rafiki yake wa kiume ndio akawa anamueleza kwamba yule binti unajua hali nzima iliyotokea kwake ndio hiyo tena, na sasa hivi amegoma kabisa kuja kufanya kazi hapa nyumbani. Lakini huyu rafiki yake na bosi akamshauri vile kwamba huyu binti wewe nenda kamfuate, kamrejesha endelee kufanya kazi hapa nyumbani. Basi kweli huyu bosi ikabidi aandae vijana na kuwatuma kwenda kumnasa huyu binti na kuja kumrejesha hapa nyumbani aendelee kufanya kazi tena. Na huyu bosi wa kumwita Steve anamueleza kabisa huyu binti kwamba hatomlipa pesa kwa sababu baba yake na binti alibeba takriban kiasi cha kama naira milioni 1 ile unajua. Kwa hiyo binti ni kama vile ana deni, lazima afanye kazi hapa ili alipe deni ya kile kiasi cha pesa ambacho baba yake mzazi alibeba. Oh, binti unajua tena na huzuni wa kuwapoteza wazazi, halafu bado anafanya kazi hapa kama lile deni lazima lilipwe maskini. Na binti wa kumuita Helen hana chaguo tena, ikabidi akubali kuanza kufanya kazi kwa huyu bosi wa kumuita Steve. Na kusema za ukweli kabisa ile, kwenye ukweli nitaongea ukweli bana, huyu binti alikuwa ni mzuri ile. Na huyu bosi wa kumuita Steve kaona ili nisimtamani, ikabidi basi amtafutie nguo fulani hivi, kamwambia hii ndo itakuwa sare yako, utakuwa unavaa humu ndani unavyofanya kazi. Kwa unajua ile kamtafutia nguo mbaya mbaya ile, hata mtu akivaa hata kama angekuwa ni mzuri kiasi gani, unamuona huyu mbona tai, yani msamba msamba tu amekaeje kaeje vile. Sasa akamtafutia hii nguo ili mradi tu ile asimtamani, yani ndio vile tena, ikabidi amgee hii nguo. Na bibi wa kumuita Helen baada ya kuingia ndani kaona come on, hii ni nguo gani tena kanigea huyu we, hii nguo siwezi kuvaa. Ikabidi apeleke kwa fundi kuirekebisha ikae vizuri, na baadaye ndo anakuja kuivaa tena. Binti anakuja kuonekana mzuri mashallah, mpaka ile bosi mwenyewe anashangaa, wewe simekugea ile nguo ya kuvaa humu ndani, sasa ndo hii nini umevaa, mbona hii nguo inakupendezesha hivi? Binti akagoma kwamba hawezi kuvaa ile nguo ambayo kapewa, ilikuwa ni mbaya bana, yani haiwezi hata kumpendezesha, na ndio maana ikabidi aipeleke kwa fundi aitengeneze vizuri, ili mradi tu ile binti akivaa, unajua ile anaonekana nice, come on. Basi siku zikaendelea kusonga mbele humu ndani, na bosi ikabidi amueleze rafiki yake kwamba ubinti nimemgea nguo avae, yeye kaenda kuitengeneza ndo akivaa anapendeza vile, afu binti ni mzuri unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele zaidi ile, na mara ghafla kumbe huyu tajiri alikuwa ameoa na mke wake alikuwa ametoka mara moja, nao ndio amesharudi tena. Basi mke wake na huyu tajiri amerudi, ndio anashangaa tena hapa mjengoni pana huyu binti wa kumuita Helen, na huyu ni binti wa kazi hapa ndani. Sasa huyu mke wa bosi mwenyewe akijitazama, mbona mimi sio mzuri unajua, na huyu mdada wa kazi ndio mzuri kinoma yani. Basi mke wa bosi tena ikabidi aanze kuleta visa, mara anamgea makazi magumu yale, mara kumpelekesha pelekesha, ili mradi tu huyu binti wa kumuita Helen ateseke. Unajua tena zile mabibia anaona kabisa yani wewe una uzuri kuzidi mimi, afu na mimi ndio bosi wako, ile tu kumpelekesha pelekesha, yani wivu, come on. Eti mke wa bosi anamuonea wivu mdada wa kazi, haileti maana hata kidogo. Basi mke wa bosi akaendelea kumpelekesha huyu bibie mpaka ile baadaye Steve sasa akaja kuona mbona huyu binti kama ana furaha humu ndani, na tena leo kama kaumia kwenye mkono hapa, na ni kutokana na makazi ambayo huyu mama mke wa Steve anamgea huyu bibie wa kumuita Helen. Da, hii kitu Steve mwenyewe ikaanza kumuuma kwamba huyu bibi hata kama anafanya kazi ila anavyopelekeshwa na huyu mke wangu, I say come on, no, sijapenda bana hii kitu. Na mke wake na Steve na ndo vile akawa akomi, mara anampigia makelele, mara anamfokea ile, yani ni vile hapoi, unajua tena. Huzuni ikaanza kutawala kwa huyu bibi wa kumuita Helen hapa ndani, unajua ile anapelekeshwa mpaka sio kawaida. Na kitu kibaya zaidi kuhusiana na huyu mke wa Steve, unajua huyu mwanamke hajatulia ile, yani ndio anajiona mimi ndo mke wa bosi, mimi hapa ndo nimefika, yani hajatulia, ni bibi fulani hivi ukimtazama mambo mengi ile. Na leo hii huyu mke wake na Steve aliamua kufanya tukio baya kabisa la kumgea makazi mengi huyu bibie, na mpaka ile bibie anaumwa hayuko sawa kabisa. Na Steve anakuja kurejea baadaye, na ndipo anakuja kuona binti wa kazi hali yake ni mbaya kama unavyoona, analia tu hapa chumbani na inaonekana kabisa huyu binti anaumwa. Basi ikabidi amkimbize hospitali huyu bibie, na baada ya kumkimbiza hospitali basi ndio hivyo tena, binti akatibiwa na anakuja kupata nafuu na kurejeshwa hapa nyumbani. Na baada ya binti kurejeshwa hapa nyumbani, ndio Steve anaanza kutengeneza ukaribu karibu na ule bibie, mara kumsaidia zile kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani, kufagia na nini na nini ile. Ukaribu unazidi kuwa mkubwa kati ya bibi Helen pamoja na Steve. Na kama unavyojua tena mke wake na Steve ile haeleweki, anajikuta ndo kashafika maisha kayapatia ile, unajua anarudi nyumbani muda anaotaka, na akirudi ile anapiga makelele, ni mama ambaye hajatulia ile hata robo yani. Oh, basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti anazidi kutengeneza ukaribu na Steve, ukaribu ukaendelea kuwa ndo huo tena mpaka ukawa urafiki basi, na mpaka akawa mapatna ile, yani kwamba da lolote linaweza kutokea hapa. Na ukumbuke mke wake na Steve ndio vile tena, Walishazinguana na Steve tayari, na yule mke wake na Steve kashaondoka hapa mjengoni. Basi siku moja huyu kidume wa kumuita Steve bana ikabidi amlete bibia mwingine wa kazi hapa ndani, na anakuja kumtambulisha kwa huyu bibia wa kumuita Helen kwamba Helen, unajua sasa hivi upumzike kidogo, na huyu ndiye atakuwa bibia wa kazi hapa ndani. Basi kweli huyu bibia akaanza kufanya kazi hapa ndani na Helen akiwa ametulia tu hapa ndani, na huyu bibia wa kumuita Helen ya kila chakula ambacho katengeneza huyu bibia wa kazi anaona come on, huyu bibia anajua kupika nyie, anaijua kazi yake vizuri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ukaribu kati ya Steve pamoja na huyu bibi Helen ukazidi kuwa ndo huo tena, lakini mara ghafla yule mke wake na Steve anakuja kurejea tena hapa mjengoni na kuleta zogo ile, unajua makelele kwamba huyu bibi Helen unaishi naye hapa ndani kama vipi, yani inakuwaje kwaje, mbona siwaelewi. Mambo yakawa ndo hivyo tena, na bibi wa kumwita Helen kaona isiwe tabu, ngoja mimi niondoke. Na baada ya kuondoka baadaye, na binti sasa hivi hayupo pale nyumbani kwa yule kidume wa kumuita Steve, na huyu kidume wa kumuita Steve ana miss kinoma, kwa sababu yeye pamoja na mke wake ule washazinguana kabisa, hawapo sawa kwenye mahusiano. Ndio vile Steve yuko peke yake hapa nyumbani, ana miss kinoma huyu bibi wa kumuita Helen. Ile akilala anaota kama anamuita, ndio vile tena jamaa apate usingizi kabisa, akaona come on, akikumbuka zile kumbukumbu ambazo walikuwa pamoja, zile momenti zao walivyokuwa wanafurahia hapa ndani, kaona kiukweli kabisa mimi namhitaji huyu bibi wa kumuita Helen. Na sio kwake Steve pekee, hata Helen pia unajua kamisi huyu kidume wa kumuita Steve. Basi kweli bibi wa kumuita Helen ikabidi afunge safari kurejea tena hapa mjengoni kwa huyu kidume wa kumuita Steve. Na basi baada ya kukutana, na ndipo ikabidi waelezane ukweli kwamba Steve akamueleza ile, unajua Helen, mimi nilikuwa nakupenda sana tangu huko mdada wa kazi hapa ndani, tabia zako zilikuwa zikinivutia, mdada fulani hivi umenyoka rula, yani hauna hata mambo mengi ya mimi nataka tu tafadhali usiniache kwenye hii safari, usiende mbali, mi mgonjwa wewe ndo dakitari, olala. Oh, Mbosso, I see you. Huyu jamaa kwenye kuandika mashairi bana, kama kuna namna ambavyo ana deserve kupewa kitu fulani hivi, na mashairi ya Mbosso basi ndio alitumika hapa siku hiyo kwamba waanze safari ya maisha tena kati ya huyu bibi wa kumuita Helena pamoja na huyu bosi wa kumuita Steve. Basi mahaba yakawa ndo hayo tena, na huu ndio ukawa ni mwanzo wa ndoa na mapenzi, ndo kama anavyosema Mbosso tena, penzi ni hadithi za sukununu. Ah, mashairi ya Mbosso bana yatatumika leo vizuri sana kwenye hili penzi. Basi huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu na huu ndio ukawa ni mwanzo wa ndoa pia kati ya kidume wa kumuita Steve pamoja na huyu bibi wa kumuita Helen. Na hii ni saa ya kupita na comment, lakini leo ni holiday bana, nikawahi ubwabwa na comment ziko mingi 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 sana kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kipi kinaumiza zaidi kati ya kukosa pesa ama kuteswa na mapenzi? Asilimia kama 97 hivi comment zote zinadai ya kwamba kukosa pesa ndio kunaumiza zaidi, na hizo comment zote nitakuja kuzisoma ndani ya next review, lakini leo tusikilize voice pia. Lakini big up sana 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 kwa Kezia kutokea nchini Sweden kule, yani ameona atume kabisa voice licha ya kwamba Kiswahili yake kidogo haijakaa sawa kivile, lakini huyu hapa anaitwa Kezia kutokea nchini Sweden, na leo ni holiday. I hope utakuwa uko nyumbani umepumzika tu, tukusikilize kidogo basi.
Jina langu ni Kezia, nina umri wa miaka 14, ila mimi kwa mawazo yangu nafikiri kuteswa na mapenzi ndiyo kitu kinachoumiza moyo wote, unajihisi maumivu sana. Lakini ukikosa pesa, unaweza kufanya kazi na kupata pesa zingine, ila unapoteswa na mapenzi, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Oh, samahani kwa usumbufu, nilitaka tu kusema hilo tu. Kwa heri.
Kezia, oh, siongezi neno mimi. Sema hiyo sauti yako najua ulichotumia kurekodi, ila siwaambie watu hapa, sawa. Lakini kuna voice nyingine pia kutoka Arusha nchini Tanzania. Huyu hapa tumsikilize pia. Ana ujumbe wake naye pia. Tumsikilize, tumzingatie, ana cha kusema.
E bwana, habari gani Mr. Robot? Mimi naitwa Idi Kasim Kaoneka, niko Arusha. Bwana, sisi siku moja shuleni bwana tulikuwa sembo, mwanafunzi mmoja akakosea tunaamrishwa pale ku at ease attention. Mwanafunzi mmoja akakosea, ila amekosea tu tukacheka, mmoja akajamba. Mwalimu akauliza nani huyo amecheka? Watu wakanyamaza, nani kacheka? Sasa sauti ilikuwa imetokea upande wetu. Tukapewa adhabu darasa zima, tuzunguke shule nzima kichura. Haikuishia hapo tu, siku nyingine bwana tukapewa adhabu kwa sababu tulikosea kusalimia. Tukaleta utani ya Mr. Asembo, tukasalimia tofauti, tukapewa tena adhabu darasa zima na viboko juu.
All the way From Arusha, Tanzania. I like that dude. Yani ile nimeikubali sana voice yako pia mnyama. Umetisha sana kutoka Arusha hapo ulipo.
Oh, mimi ni Mkongo, mimi naishi ngambo za Uvira. Mimi nakufuata sana DJ wangu, nakufuata sana kweli. Eh, baba, hii ni noma kweli. Kati ya kukuwa na mapenzi na kutokuwa na hela, mi nafata kutokuwa na hela. Jua mapenzi naumiza kweli baba. Mi ndo yangu hiyo yenye mi naona. Okay.
Basi tukutane ndani ya next review, lakini hakikisha pia unaminyisa button ya subscribe, hakikisha pia una like video na usisahau pia kuchangia hii topic, eti kipi kinaumiza zaidi kati ya kukosa pesa ama kuteswa na mapenzi? Unajua leo ni holiday, nikawai maubweche. Basi tukutane ndani ya next review siku ya kesho, na kesho ndo itakuwa serious ile kabisa. Kaa tayari.